Alhamdulillah.
Ilikuwa ni dabi. Tuambie mmefanikiwa kwa kiasi gani kushinda mchezo huu, lakini pia kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufikia malengo yenu kwenye ligi ya wanawake msimu huu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi, wachezaji wote wana hali salama. Cha pili ni kutimiza majukumu ambayo mwalimu amefanyia kazi uwanja wa mazoezi, kuhamishia uwanja wa mechi, ndio imeweza kusaidia kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Mnajipangaje na mchezo dhidi ya JKT Queens mabingwa, ambao pia mchezo wa jana wameshinda goli 10-0 dhidi ya Aman Queens?
Sisi tunaendelea pale tulipoishia. Pale tulipoishia.
Lakini mnara huu umeshuka. Unasema 3G.
Pale tulipoishia ndipo ndo tutapoanzia.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa leo walikuwa hapa wakiwa support?
Mashabiki tunawaambia wasikate tamaa, waendelee kutupa support, waendelee kujaa uwanjani, tunaweza tukawapa vitu vizuri uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
Ngumu safari hii kupata matokeo mbele ya Simba Queens na namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu, wenzetu wameweza kutumia makosa yetu na kuweza kupata pointi 3, ila ligi ndio kwanza imeanza. Tuna concentrate na mechi inayofuata. Naamini tutarekebisha makosa yetu katika uwanja wa mazoezi na kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata.
Nadhani mlizidiwa wapi leo na wapinzani wenu, tofauti na misimu mingine ambayo imepita?
Ni hali ya mpira tu. Kwa hiyo waliweza kutumia tu makosa yetu, ndio hivyo.
Irene, kiufundi leo mlizidiwa wapi? Maana tunaona katika mchezo wa ngao ya hisani hapa mliweza kutoka nao bila bila, wakatoa kwa penalti, lakini tunaona leo imekuwa tofauti kidogo.
Hawakutuzidi kiasi hivyo, ila ni football. Kama unavyojua football ina ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo tulifanya makosa, wametuadhibu.
Mashabiki walijitokeza kwa wingi kuwa support. Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia mechi bado ni nyingi, na nini ambacho mnakwenda kukifanya?
Tunaambia wasikatie tamaa, ndio kwanza ligi imeanza. Tutaenda kurekebisha makosa yetu, naamini tutafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Shukrani.
Asante.
Thank you.